Yo, inaje Bongo Tanzania? Mimi ni Mchizi Kichizi, time nyingine poa sana ya kuweza kuenjoy interview kali kile manoma za Dozen Selection. Niko na Azboy, ni aje?
Kama kawa bro.
Uko vizuri?
Kabisa.
Pesa zinakuwa nyingi ama zinakuwa chache?
Tunamshukuru Mungu, hicho hicho kidogo ambacho tunachopata tunashukuru, si hapa.
Okay. Kwa mfano ushawahi kuwaza kama nikipata pesa nitakuwa na tabia fulani. Hizo unapitiaga hizo mambo?
Kuwa na tabia fulani, yani mi nishawaza nikipata pesa niwe na tabia nzuri, kwa sababu kutokana naangalia vitu vingi sana katika jamii.
Yaani kwamba okay.
Kuna watu ambao wanapaswa kuweza kusaidiwa, hata kama hatuna kikubwa, lakini hichi hichi kidogo ambacho tuko nacho tunajaribu kuweza kusaidia.
Okay.
Kwa hiyo na wish hata kama nitakuja kupata pesa zaidi, ina maana wapo watu ambao wanahitaji msaada katika jamii yetu hii ambayo tupo.
Okay. Okay. Kwa mara ya kwanza mtu anakutazama kwenye Dozen Selection. Tunamvutia huyo mtu picha yake. Azboy ni nani?
Azboy, cha kwanza kabisa Azboy ni msanii. Ni msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, lakini pia vile vile kwa mtu ambaye ananiangalia hapa sasa hivi, ukiachana tu na kazi ya sanaa, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine, biashara nyingine ndogo ndogo ambazo pia ambazo najishughulisha nazo. Yeah, lakini kwa hapa mtu ambaye ananitazama anitizame kama ni msanii ambaye nipo hapa kwa muda huu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wengine wakikutazama wewe wasiishie kukutazama tu yes ni msanii, wakumbuke warudi nyuma kidogo kwenye video za Zuchu, acoustic zile huwa unaonekanaga, lakini pia nawafahamisha huyu jamaa ni back vocal wa Zuchu.
Yeah. Yeah.
Ngoma nyingi ambazo Zuchu anatoa lazima anakuwa ni back vocal, yuko na timu nzima nyingine pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu yenyewe sana. Hongera.
Asante sana. Na hii kitu unaweza kusema kidogo, naweza nikaizungumza kidogo kwa sababu ni story ndefu, lakini lazima tuifupishe kidogo.
Okay. Yeah.
Ya hii kitu kwa sababu mimi nilikuwa na ukaribu sana kipindi ambacho pia nafanya hustling zangu za muziki, lakini pia nilibahatika kuweza kupambana zaidi kuhakikisha napiga step nyingine ya kuongeza yani watu wengine kwenye muziki wangu.
Okay.
Kwa hiyo ndipo nikatoka hapo ambapo nilipokuwa nakaa, nikasema sasa hivi sasa acha nianze kuingia kwenye studio tofauti tofauti. Kwa hiyo nikafika kwa Mocco Genius. Kwa kupitia Mocco, ina maana pale Mocco na Zuchu na wasanii wengi ambao tofauti tofauti, lakini pia wasanii wa WCB ina maana anakuwa anafanya nao sana kazi.
Okay.
Kwa hiyo huo ndo ukaanza ndo ukaribu kuanzia hapo, na nikaanza project naye tokea ile I Am Zuchu ya kwanza kabisa ambayo inatoka.
Okay.
Kipindi kile ilikuwa ni corona nafikiri, kwa hiyo tulianza ile tamasha la kwanza ambalo halikuruhusu watu kuwepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawepo pale. After hapo sasa ndo project zote ambazo yani matamasha yote ambayo Zuchu atafanya muziki wa live basi lazima na mimi niwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na si mimi huwa naichukuliaje nikiona ni mtu ni back vocal wa msanii mkubwa. Unahisi kama unachelewa hivi, ufanye vitu vyako uonekane peke yako huyu.
Cha kwanza mimi ambacho nashukuru kwa sababu unajua kila kitu ambacho napitia kwa wakati fulani, ina maana mimi sihisi kwanza kama nachelewa, kwa sababu pia nafasi ambayo nimeipata nikifikiria nyuma hicho kipindi nilikuwa sina kabisa. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwangu kila sehemu ninayopita kwangu ni darasa. Kwa hiyo kupata tu opportunity ya kuwa naye karibu na kufanya vile back vocal, yani kuimba naye back vocal kama vile sio kitu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia ni nafasi kubwa sana ambayo inazidi kuniboresha na kunijenga zaidi.
Okay.
Yeah.
Nipe moment ukuaje siku hiyo Zuchu anasema asubuhi mimi nataka niende na wewe bana.
Nakumbuka hiyo moment mimi nilikuwa zangu nipo nyumbani. Nilikuwa zangu nipo nyumbani ni muda kidogo. Kwa nikapokea simu, lakini ilikuwa ni simu ya Mocco.
Okay.
Sasa wakati naipokea akawa Zuchu ndo akanipigia kwa mara ya kwanza, akaniambia Azboy uko wapi? Nikamwambia mimi nimekuja nipo nyumbani sana, nilitoka studio hapo nafikiri kama sio asubuhi jana yake. Akaniambia basi sawa, mimi kesho naachia EP yangu hii, naachia EP yangu ya Zuchu, njoo huku nyumbani kwa bosi wangu ambaye ni Diamond.
Okay.
Njoo huku nyumbani kwa bosi wangu tuweze kusikiliza baadhi ya nyimbo ili tuweze kuzishika kwa haraka, ili mradi twende tukaziperform. Kwa hiyo nikasema dai bana, hii mbona kama chance ambayo mimi sikuwahi kutegemea.
Tobo ile akufungulie milango fulani hivi.
Yeah. Kwa hiyo cha kwanza nilimshukuru sana Mungu kwa sababu niliona kabisa kwamba Mpaka amenifikiria hivyo, ina maana kuna kitu ndani yangu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi sikufanya ajizi kiukweli. Nilijiandaa mapema kabisa, nikapata direction, nikafika hadi hiyo sehemu ambayo nimefika.
Okay.
Kukawa pia pale kuna wasanii wengine wa pale, wakina Mbosso, wakina Lava Lava, Rayvanny. Kwa hiyo wakawa kuna yale maandalizi ya mwishoni mwishoni pamoja na Diamond mwenyewe. Kwa kukawa na yale maandalizi mpaka hilo jambo likatimia.
Okay. Sasa Biggie anasemaje Diamond Platnumz kuhusu wewe? Unajua sisi tunaangalia, inawezekana kama napiga story na msanii ambaye tarehe 2 mwezi wa pili ndo aliyesainiwa Wasafini, kama nimepata bahati hiyo, haupo kwenye list mzee wangu, wala hautamani hiyo.
Yeah. Sipo, lakini pia ikitokea, kwa sababu unajua mziki ni biashara, lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba ikitokea hiyo nafasi, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuikataa, kwa sababu tunaona ukubwa wa ile lebo na tunaona msanii anavyotoka wapi anafika.
Okay. Okay.
Leo hii tunamuona Zuchu ambaye ametoka miaka 4, lakini ukiangalia mafanikio yake ni makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama yani ikitokea hiyo nafasi mimi nitashindwa kuwa yani nitasema hapana. Kwangu mimi nitaiona pia ni fursa, lakini kikubwa nipo karibu na naendelea kujifunza zaidi, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Okay. Okay. Sasa ni kipi ambacho unajivunia kufanya kazi na Zuchu? Unajua zile kwa bakubuko wake.
Yeah.
Sasa kuna sehemu nafika, yes. Huyu noma sana.
Kikubwa ambacho mimi najivunia cha kwanza, mimi katika kitu ambacho najivunia kwanza napata kujifunza vitu vingi sana nikiwa karibu naye. Yaani nikiwa karibu na Zuchu, ina maana hata akiwepo studio sana sana, kwa sababu ndo mara nyingi tunakuwa tupo kwenye harakati sana hizo za kikazi, na maana kama akiwa studio unaona kabisa the way ambavyo anafanya arrangement ya jambo lake, ina maana kama anaandaa kazi yake, ina maana unaiona kabisa kuna ule userious, sio tu kwamba yani jambo linatoka tu ina hit kibahati mbaya. Unakuta ni mtu ambaye anafanya ile, ana make sure kwamba yani yuko serious, ana take serious sana kwenye kazi zake. So kwa hiyo ile spirit yake mimi inanipa nguvu sana kuona na kila sababu za kuendelea kujifunza. So kwangu mimi ni opportunity kubwa sana, nafaidika ukiachana na pass na hizo show ambazo tunafanya, lakini pia ukaribu wake unanifaidisha sana mimi kuweza kujifunza vitu vingi zaidi.
Okay. Okay. Sasa kwako Azboy, kazi ipi hapo sasa hivi iko mjini inafanya poa? Hebu ongea nao Watanzania pia.
Kazi yangu mpya inaitwa In Love ambayo inapatikana katika all digital platform zote. Nikizungumzia all digital platform namaanisha Boomplay, Audiomack na mitandao mingine yote ya kijamii. Lakini pia hata kwenye YouTube channel yangu pale ukiandika Official Azboy kuna kazi zangu ambazo zipo, lakini kazi ya mwisho ambayo nimeachia inaitwa In Love.
Okay.
Inaitwa In Love. Hiyo nimeachia takriban ina kama mwezi sasa hivi kama sikosei, lakini nipo pia kwenye harakati za kuweza kuiachia video yake very soon.
Okay.
So kwa hiyo kikubwa ambacho ninachoomba ni watazamaji wa Dozen Selection waende kuangalia kazi zangu zinapatikana katika mitandao yangu yote ya kijamii.
Okay.
Ukisearch Azboy kwenye YouTube yangu basi utakutana nyimbo zangu zote zote utazipata hapo.
Okay. Sawa. Una ngoma yote na Zuchu ama tu umeishia kwa back vocal? Bro, nitakupiga hata na hii mic. Kama una ngoma na Zuchu.
Inshallah lolote linaweza likatokea.
Okay.
Tuombe dua kwa sababu mwenyewe pia hiyo nafasi ikinifikia sidhani kama nitaiacha. Kwa hiyo siko nayo kwa sasa, lakini inshallah wakati tunapozidi kuendelea kufanya kazi, kwa lolote linaweza katokea.
Okay. Okay. So wewe unapataga time kidogo kuwa labda mnakutana mkiwa pamoja, Zuchu, Diamond, Mbosso, hizo zote na wewe unakuwa kwenye ile team inatokea?
Mara nyingi zaidi tunapata hiyo nafasi sana sana tukiwa studio, kwa sababu nikizungumzia kwa upande wa wasanii wa Wasafi, mi ni, na, yani nina opportunity, yani nimepata opportunity kubwa ambayo naongea na Mbosso, naongea na Zuchu, Lavalava pia, kwa sababu kama hivyo kuna project zao ambazo hata zingine hazijatoka, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku kama vile tunakuwa tunapohitajika, bwana njoo kuna session, kuna jambo fulani la kufanyika hapa, kwa hiyo tunakuwa nao karibu, hasa hasa sana kwenye upande wa kazi.
Okay.
Ukiachana na hapo, wao wanakuwa tu busy na mambo yao.
Okay.
Yeah.
Mimi hata nijue karibu wa Zuchu na Diamond vipi mambo kaka?
Ni bosi wake, ni msanii wake. Yeah, ni hivyo.
Kuna stories kwamba wana mahusiano nini? Wewe mwenyewe mkikaa mnaona bosi hapa, kwa hapo kuna ubosi hapa eh.
Kwa sababu ujue mimi si kwa sababu unajua Siwezi kulizungumzia hilo swala kama eti wana mahusiano kwa sababu sijawahi kuona.
Eh. Huoni kabisa, unaona kazi tu yani.
Mi naona kazi, lakini wao wenyewe ndo wanajua hivyo vitu vyao. Siwezi kuviongelea sana huko kwenye upande wa mahusiano, unajua usijitie kwamba mi mbona mimi nimewaona.
Mimi nimewaona.
Hayo mambo hayo ndugu yangu utakuja yani.
Okay.
Yeah, kwa ndio hivyo kakangu.
Noma sana. Okay, kwa hiyo Bongo tuwaachie ya mambo kwamba wana hivyo.
Hayo bwana, hayo waachie hayo wenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa bana Azboy, tumetisha sana, tumezungumza mengi sana. Nafikiri tu nataka nijue yani plani ya Azboy kwa mwaka huu 2023 ni ipi?
Plani yangu ni kubwa, yani kitu ambacho nazidi kuendelea kufanya cha kwanza ni kwenye upande wa kazi. Kwa sababu unajua game hili lilivyo sasa hivi, mimi nafurahi kwa sababu game limekuwa la moto sana.
Okay.
Yaani umoto wake ni kwamba nimekaa wiki hii nimesikiliza nyimbo nyingi sana, na ukiangalia yani kila msanii ukiacha na aina hao wasanii wakubwa wao wenyewe, lakini sasa hivi unakuta yani naye mwenyewe anakuwa kwamba back to back ile kwamba hataki kupoa. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba sasa hivi mziki ina maana unapouleta sokoni, andaa kitu kizuri, fanya kitu kwa ukubwa, usifanye tu ili mradi, kwa sababu mziki umekuwa ushindani, watu wanapambana kweli.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata na mimi mwenyewe nikijizungumzia kwenye nafasi yangu, ina maana naendelea kulisoma game lilivyo na naangalia kitu gani ambacho natakiwa nikiboreshe kwenye muziki wangu. Kikubwa ni kuja kuwapa bidhaa nzuri na mashabiki zangu wa enjoy.
Okay.
Kwa hiyo ndio hicho.
Bana umetisha sana mzee wangu. Hivi wewe ukiona wasanii ambao ni generation yako wanafanya vizuri, nichukue mfano, maana mimi naye tumekutana muda mrefu kidogo.
Yeah. Sana.
Ukiwa na Matan, yes, size yako, ukiwa na platform size yenyewe mule mule, Jay Melody, unajua zile Rons wanafanya vizuri kwako, kama bado haujisikii kuumia hivyo?
Yeah. Yes. Yeah. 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 Hapana. Yaani katika kitu ambacho mimi nafurahi, unajua hata katika upande wa dini yetu tunasema pendelea kile ambacho, yani pendelea mtu apate kile ambacho nafsi yako nayo inapenda. Kwa mtu anapofanya vizuri au anapofanikiwa, wewe furahi.
Okay.
Kwa mimi ninachokiamini kila kitu ni wakati, umeona? Kwa sababu leo hii pia mpaka kufika hapa na the way ambapo kwa step tu ambayo nimepiga, mimi mwenyewe naona kabisa yani nilipotoka na sasa hivi mabadiliko yapo. Kwa kila kitu kinakuja kwa hatua. Kuna vitu vingine utakiwa uviforce sana kwamba ni why, kwa nini hivyo, ukiforce kila kitu utakuja utachukia. Kwa hiyo inabidi tu ufurahie. Mimi nafurahia wasanii wenzangu wanapofanya kazi. Yani hiyo ndo inanifanya hata na mimi mwenyewe nione kwamba unabidi uwe serious sana na kitu ambacho unafanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana watu wanaofanya kazi na napenda sana.